NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Muda wake umekwisha mheshimiwa, kwa hiyo ameshaketi, hawezi kupewa taarifa tena. Waheshimiwa wabunge, haya, Mheshimiwa Kunti Majala atafuatiwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na mimi kwa kunipatia nafasi nitoe mchango wangu kwenye hoja iliyoko mbele yetu. La kwanza, naomba kuunga mkono hoja iliyoletwa mezani. Kwa nini Mheshimiwa Spika naunga mkono hoja hii? Mheshimiwa Spika, swala la ung'atuaji wa madaraka, swala la uwajibikaji haujaanza leo wala jana. Swala la watu wa TARURA, RUWASA, Mheshimiwa Spika, tumekuwa humu ndani tulianza kupiga kelele wakati wakiwa wanasimamiwa na halmashauri. Halmashauri zetu zilikuwa haziwapi nafasi watumishi wetu wa kwenye hizi idara ili ziweze kutekeleza wajibu na majukumu yao. Ndio maana bunge likafikia maamuzi ya kuwatoa RUWASA pamoja na TARURA wawe taasisi wanaojitegemea, waweze kupata fedha, lakini pili waweze kutekeleza wajibu na majukumu yao.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Kunti Majala, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Londo.
Mheshimiwa Spika, wahandisi wa TARURA ama RUWASA walikuwa wameishia kwenye ngazi ya wilaya. Kuna wilaya ambazo walikuwa na mmoja, wawili na halmashauri nyingine hazikuwa hata na mmoja. Unapozungumzia maafisa ugani, unazungumzia wataalamu ambao wako kwenye ngazi ya kijiji.
Haya, Mheshimiwa Kunti Majala, unapokea taarifa hiyo?
Spika, swala la wahandisi na swala la watu wa maji kuishia wilayani, hilo sio swala la bunge wala halmashauri, ni swala la mpango ambao mmepanga nyinyi wenyewe serikali. Mlikuwa na sababu ya kuwapeleka mpaka mikoani. Tunachoangalia hapa ni namna gani maafisa ushirika na maafisa ugani wanatekeleza majukumu yao kwenye halmashauri zao. Mheshimiwa Spika, nikupe mfano.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Leo Mheshimiwa Spika, tumegawa pikipiki kwa maafisa ugani kwenye halmashauri zetu. Uliza zile pikipiki leo zinafanya nini kule kwenye halmashauri zetu. Wabunge mko humu ndani.
Haya, Mheshimiwa Kunti, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Jumanne Sagini.
Mheshimiwa Spika, ninaheshimu sana mchango wa Mheshimiwa mbunge anayezungumza na nimeridhia alivyosema kwamba masuala ya ugatuaji hayajaanza leo. Tulivyoanza uhuru, serikali yetu ilikuwa highly centralized. Mwaka 1972 tukafanya deconcentration kwa madaraka mikoani.
Sawa, mpe taarifa, nitakupa muda wako wa kuchangia. Mpe taarifa mbunge.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kama nitapata muda, lakini taarifa nataka kumpa ni kwamba mwaka 1982 Mwalimu Nyerere aliulizwa katika vitu anavyoumia angepewa madaraka amekosea ni yapi? Alitaja mambo mawili Mheshimiwa Spika. Moja ilikuwa ni kuua ushirika, la pili kuua serikali za mitaa. Kwa hiyo naomba nimpe taarifa kama ataipokea, ndio maana mwaka 84 ikarudishwa kwenye katiba.
Kwa Mheshimiwa
Nashukuru.
Sagini, Mheshimiwa Kunti, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, siipokei. Na laiti kungekuwa na uwezekano wa hayati baba wa taifa kufufuka, akaja akasimama hapa mbele, akaona ubadhirifu unaofanywa na maafisa ushirika pamoja na ushirika kwa ujumla wake, tungelaaniwa sisi wabunge humu ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kunti, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, sisi wote tumekula kiapo cha kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ibara ya 146 inasema madhumuni ya kuwapo kwa serikali za mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi, na vyombo vya serikali za mitaa vitakuwa na haki na mamlaka ya kushiriki kuwashirikisha wananchi katika mipango na shughuli za utekelezaji wa maendeleo katika sehemu zao na nchini kote kwa ujumla. Tunapeleka madaraka karibu na wananchi. Yaani kimsingi, Mheshimiwa Spika, mimi ninatoa ushauri kwamba pendekezo lako la jambo hili kwenda kwenye kamati na baadaye lirudi kwenye bunge zima litakuwa jambo la maana, ili tuje Mheshimiwa Spika turudishe shughuli zote zilizoondoka kwenye serikali za mitaa, turudishe.
Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Ole Sendeka.
Na madam, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika.
Spika.
Waheshimiwa, tusikilizane, tusikilizane. Spika akishafanya maamuzi huwezi kuyahoji hapa ndani. Unaruhusiwa kuyahoji kwa kutumia kanuni ya 5 kwa kuandika kwa katibu wa Bunge. Mimi nimefanya maamuzi ya kuileta hapa ndani, hoja itaamuliwa hapa ndani, haitaenda kwenye kamati. Mheshimiwa Kunti, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, siipokei kwa sababu hata TARURA leo wanafanya kazi chini kule kwa wananchi wetu wakishirikiana na halmashauri hizo hizo. Kwa hiyo mimi ninachokisema hapa Mheshimiwa Spika, hawa maafisa ugani na maafisa ushirika warudi kwenye wizara ili tuipe fursa ya wizara kufanya maamuzi ya kiuwajibikaji wanapokosea maafisa ushirika wetu kule chini. Leo Mheshimiwa Spika, maafisa ushirika na afisa ugani akifanya makosa,
Sekunde 30.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Sawa, sasa nimempa sekunde 30 alafu inatakiwa kutoka taarifa hapo. Basi sekunde 15 15. Haya, Mheshimiwa Kunti, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Profesa Ndakidemi.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mchangiaji kwamba yale maeneo yote muhimu, kwa mfano utafiti, masuala ya mbegu, masuala ya umwagiliaji ambayo waziri wa kilimo anasimamia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nampa taarifa kwamba anachokisema ni sawa, na tukifanya hivyo mambo yatakwenda vizuri zaidi kama ilivyo kwenye hizo sehemu nilizochangia.
Haya. Sasa inaonekana jamani, macho yangu yaliona wapinga hoja, alafu wakubali hoja wote inaonekana sikuwaona. Haya, Mheshimiwa Kunti, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa unyenyekevu mkubwa kwa maslahi mapana ya taifa letu na wakulima wetu nchini. Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe hivi. Mheshimiwa Spika, tunachohitaji hapa sio nani anawahudumia wakina nani. Sote sisi watumishi, sote sisi wawakilishi tunawatumikia Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kujali utakuwa wizarani ama bila kujali utakuwa. Tunachotaka ni uwajibikaji na utumishi uliotukuka kwa Watanzania wenzetu.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Spika, hoja iliyoko mezani mimi naiunga mkono.
Asante.
Watumishi hawa maafisa ugani na afisa ushirika warudi wizarani ili wizara iweze kuwasimamia watu wake vizuri na iweze kuleta tija.
Haya, asante sana.
Na kushukuru.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.